Alhamdulillah. Alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu alladhi akhraja al-ummata min al-jahiliyya al-hamajiyya al-hayawaniyya ila al-umma allati tuti'u rabbaha wa tatamasha ma'a kalimati at-tauhid la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Yaqulu al-mawla azza min qa'il ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Akhraja al-Imam al-Bukhari fi sahihihi rahimahullah fi kitab ar-Riqaq, babu ma jaa fi ar-riqaq wa an la aisha illa aisha al-akhirah, hadithan an Abdullah ibn Umar an Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf al-Qurashi al-Hashimi Abu al-Abbas al-Makki radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال المصطفى عليه الصلاة والسلام: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري في صحيحه في كتاب الرقاق، باب ما جاء في الرقاق وأن لا عيش إلا عيش الآخرة. وأخرج أبو عيسى الترمذي رحمه الله في سننه حديثا وهو يحدثه عبيد الله بن محصن الأنصاري الخطمي المدني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال المصطفى عليه الصلاة والسلام: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت عياله أو قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. قال الترمذي رحمه الله: حديث حسن. أخرجه الترمذي هذا الحديث في سننه في كتاب الزهد، باب ما جاء أو باب من بات آمنا في سربه. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, popote pale mtakapofikiwa na khutba hii kutoka katika msikiti wa Mtambani hapa Mivumoni katika wilaya ya Kinondoni, jiji la Dar es Salaam. Khutba hii thamani ya neema ya afya au thamani ya afya na kupata muda wa kufanya mambo yako. Kathiru minan nas la yaarifuna qimat hadhihi neema. Watu wengi hatujui thamani ya neema ya afya. Huumwi, huugui, huuguzi, huuguliwi. Mwili wako uko safi. Ni Muislamu au sio Muislamu? Unasali ama husali? Afya ina thamani kuliko nchi yako yoyote, hata ikiwemo Tanzania. Afya ina thamani kuliko timu yako ya Yanga na Simba. Afya ina thamani kuliko timu yako ya Man U na Liverpool. Afya ina thamani kuliko mchezaji wako Mayele na Chama ama Feitoto. Afya. Afya ina thamani kuliko Ronaldo. Afya ina thamani kuliko mali. Ndio maana kuna methali moja ya Kiarabu wanasema, as-sihha tajun ala ruusi al-asihha la ya'rifuna qimataha illa al-marda. Afya, neema ya afya ni cheo cha ufalme ambacho anavishwa mfalme siku ya kutawaza kwamba wewe utakuwa mfalme wa nchi hii. Anawekwa tu. Lakini nani anayejua thamani ya afya? Illa almardha, isipokuwa wagonjwa. Hapa tupo jirani na hospitali kwa Dr. Mvungi. Hapa kuna madaktari wetu hapa kwa Dr. Mvungi. Wapo madaktari wa kiume, wapo wa kike, wapo manesi wa kiume, wa kike ambao hivi sasa wanashughulika na afya za watu. Ni kama mimi na wewe. Wengine ni mashuhuri kuliko sisi, wengine wana pesa kuliko sisi, wengine ni wazuri kuliko sisi, lakini Allah ameweka hospitali. Mimi ninashuka kwenye gari hapa mkabala na geti la Mtambani, anashuka dada yangu mmoja, amemshika mkono mama yake mzazi, nadhani anakwenda taratibu sana, mama anaumwa hajiwezi. Nafungua mlango wa gari, nashuka, namwangalia, alafu najiangalia na mimi ninavyotembea. Afya ndiyo inayempa kiburi mtu na ndiyo inawapa kiburi vijana wa leo kuvaa nguo za kuchanika kwenye mapaja ambazo zinaitwa swaga. Kijana amevaa nguo ya kuchanika mapaja inaitwa swaga. Anatamani awe maskini akose nguo, nguo inaitwa swaga. Mtoto wa kike amevaa kijimtandio, kuna kijimtandio kidogo. Mtoto wa kike huyo amevaa kijimtandio kidogo kinaitwa walai mimi Muislamu, lakini amevaa suruali ya swaga. Alafu yule binti mapaja yake meupe yanaonekana because ana afya. Nyewe wanadamu, kumbukeni thamani ya afya. Thamani ya pili, ukiwa na amani pale unapoishi, una amani na utulivu pale unapoishi, hufukuzwi sana. Kero utakayoipata, vigoma vya kigodoro, vigoma vya Uruguay, vigoma vya Buza, taarabu ya kigodoro au taarabu ya kwenye sijui vitu gani, hiyo ndio kero utakayoipata. Na kero za magari, sauti, sababu lazima watu watembee, boda boda, bajaji, lazima watafute riziki zao. Na gari huwezi kuiambia isiende kwa mwendo wa chini wa sauti, lazima ndio mwendo wake, sauti yake. Lakini wapo katika mishemishe. Lakini ukiwa katika amani pale ulipo, amani pale ulipo ni neema kubwa mno. Nyinyi wa Tanzania ni Waislamu si Waislamu, nyinyi watu wa vyama vya siasa, naomba mniangalie vizuri. Na watu wa vyama vya siasa, viongozi, hakuna anayeweza kuwaambia ukweli zaidi ya sisi mashekhe. Na mimi naomba niwaambie viongozi wa vyama vya siasa, please msisababishe vurugu ndani ya nchi hii ya Tanzania. Kama nyinyi ni sababu ya vurugu wa Tanzania kukimbia, Mungu wao waondoe mapema, mfe. Hatuwataki. Bora tubakie tunadanga na njaa na umaskini ndani ya nchi yako. Angalieni Ukraine. Nyinyi wa Tanzania, angalieni Ukraine wako wapi? Angalieni nchi nyingine. Neema ya amani. Hivi nyinyi wa Tanzania mnajua thamani ya nchi yenu? Allah naomba awe shahidi, sihitaji chama chochote na ibilisi analijua hili. Na sina chama chochote na ibilisi ni shahidi. Mtafute utakapomkuta ibilisi muulize, atakwambia Tanzania ni nchi nzuri na amani, ina neema ya amani.
Wauza chips, mnauza chips mpaka saa 11 alfajiri. Hii ni amani, ni neema. Watu wanafanya biashara. Hivi vibanda vya usiku usiku, lau kama wanauza double kick, vibanda vya usiku wanauza double kick sanitizer, wanauza oxygen, lakini sababu ya nini? Ya amani. Anaitumia neema ya amani vibaya, anauza double kick, oxygen, sanitizer. Sasa sanitizer jumlisha double kick jumlisha oxygen, taifa lina mazeruzeru, litakuwa na mazwazwa, litakuwa na mafala. Sikusudii zeruzeru kwa maana ya rangi, maana yake ni kwamba ni lugha ambayo nimeitumia ambayo kimakosa si sahihi, lakini nimekusudia kwamba kwa Kigoma una maana utakuwa zwazwa, ikizwazwa, fala. Juzi Imam Suleiman, wiki iliyopita naondoka nyumbani kwangu asubuhi, umeme ulikuwa umekwisha, navuka ng'ambo pale ya pili saa 12 hivi niwe ninunue umeme, namkuta kijana mdogo miaka 25 30 amepiga double kick na sanitizer cha pombe kalewa. Aliponiona she she she, kamtazama, alafu mimi nikampotezea, nikala jiwe tu. Na ndio raha ya kuishi na watu, ukajua mazingira yao, kwa sababu naishi nao mjini, najua namna ya kuishi na watu kama hawa. Nikavuka upande wa pili, ameniita mpaka navuka upande wa pili mwendo kasi, nikarudi nikamkuta jamaa mmoja bodaboda, nikamwambia huyu mtoto kijana kama huyu anaweza akaenda kwa mganga akasema amerogwa? Yule bodaboda alikuwa anatikisa kichwa hivi, akasema hapana shekhi, kajiroga mwenyewe. Huyu anaweza akasema nchi haijampa ajira, nchi haitaki kutoa ajira? Akasema hapana shekhe, ukweli vijana tunachezea vijana wetu vibaya, na hivi ndivyo ilivyo. Naomba ujumbe huu wafikie vijana wote. Afya. Hapo mnaponiona niliposimama ni sababu ya afya. Na haya ninayoyasema, nimezisoma hadithi mbili pamoja na kuzichambua wapi zinakopatikana, Bukhari na Imamu Tirmidhi, kwa sababu nimetumia muda kuhifadhi haya mambo. Muda, Waarabu wanasema alwaqtu kasaif, muda ni kama upanga, kama kisu. In lam taqta'ha, kama upanga hukuutumia kukata ule muda, kwamba upanga unaingia kwenye muda, unatenga muda huu ni wa jambo fulani, muda huu ni wa jambo fulani, qata'aka, ule upanga utakukata wewe. Sasa na nyinyi vijana mlioko mashuleni, hasa nyinyi wa form 4, form 6, mnautumia muda huu kwa revision, past paper. Unasimama na mwalimu anakupa question, anakupa assignment, anakupa homework, classwork, anakupa ufanye. Unatumia vibaya na unamdhulumu baba yako, mzazi wako, mlezi wako. Pesa anayokupa ya matumizi, hutumii muda wako, unacheza, then unapata division 0.0. Unamlaumu nani? Jilaumu mwenyewe. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hadithi ya kwanza niliisoma ameisimulia Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kinana ibn Malik mpaka ibn Mudrika ibn Ilyas. Huyu ni mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Abbas amezaliwa Makka kabla Mtume hajahamia Madina kwa miaka 3.
Amezaliwa katika Shib, walmuslimuna wanabiyu muhasaruna fihi. Amezaliwa Abdullah ibn Abbas wakati Waislamu walikuwa wametengwa, mpaka walifikia hatua wanakula majani na ngozi, mpaka wengine walianza kutoka vidonda na kuvimba ngozi, wanakula majani na miti, waliwekewa vikwazo. Kosa lao ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Abdullah ibn Abbas amefariki mwaka wa 72, amezikwa Taif. Kutoka Maka kwenda Taif kilomita 100. Na alipozikwa pale ni karibu na msikiti umejengwa unaitwa Masjid Abdullah ibn Abbas. Mwaka jana nimefika pale pahala. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma mpaka anafariki, hadithi alizokuwa nazo kichwani amezihifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na hadithi 1661 radhiyallahu anhu. Wa kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa huwa khalifa yawmaidhin au amirul mu'minin yudnihi fi majlisihi lighazarati ilmihi. Umar ibn Khattab alipokuwa kiongozi wa nchi alikuwa mara nyingi sana anamweka katika baraza la wale viongozi wakubwa kama mawaziri na wabunge. Abdullah ibn Abbas bado mtoto mdogo sana, kijana mdogo kama huyu, anaambia kaa hapa. Kwa nini? Alikuwa na ilmu. Umar kama kiongozi wa nchi akizidiwa na jambo katika hukumu, anamuuliza Abdullah ibn Abbas, naomba tafsiri ya hii aya. Kichwa kinapasuka, kinatoa vyombo, kichwa hicho kinamwaga vyombo tu, kinamwaga vyombo. Radiyallahu anhu. Sasa Abdullah ibn Abbas anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah, ni'matan, neema mbili. Ni'matan, neema mbili. Maghbunu fihima, neema hizi mbili thamani yake ni kubwa sana, lakini watu hawajui thamani yake. Ya kwanza mtume akasema as-siha, ni afya. Ya pili akasema al-faragh, kupata muda wa kufanya mambo yako. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari, katika kitabu Riqaq, mlango unaoitwa babu ma jaa fi riqaq wa an la aisha illa aisha al-akhirah. Katika Sahih Bukhari ni hadithi ya 196. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha afya na muda, kuvitumia vizuri sawa sawa na nini? Na mtaji. Ukiutumia mtaji vizuri, ukaenda nao kulingana na mzunguko wa biashara na kazi zako, halafu na muda ukautumia vizuri, utapata faida. Lakini kama mtaji hukuwa makini na hukutumia, hukuangalia muda huu wa kibiashara uko vipi, unapata hasara. Hapa tunapata fundisho kwamba mwanadamu anatakiwa atumie thamani ya afya yake. Vijana wengi hivi sasa mnataka afya kupitia gym. Hebu acheni gym ile. Mnacheza gym, mnakata viuno, mnaimbiwa na nyimbo oya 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 kamata kama, yani mnaimbiwa nyimbo za ajabu ajabu mbaya, halafu mnakuwa mmeshatoka jasho. Mtoto wa kiume yupo nyuma, mbele yupo demu, na demu ametoka jasho huko. What is the next? Is danger. Mpaka wanapigiwa na mziki, yani hawafanyi mazoezi mpaka wapigiwe na mziki. Mnajua mimi sikai Chamazi, nakaa mjini katikati, nakaa Magomeni. Na Dar es Salaam haondoki mtu, labda kufa tu, lakini hapa haondoki mtu. Na ukitaka wenzako waondoke Dar es Salaam, unaondoka wewe, haondoki hapa mtu. Na mitume wote wamezaliwa mjini. Kama angalia Rasulullah alipozaliwa katikati ya Maka pale pale, mtoto wa town, ndiye alikuwa anajua namna ya kwenda nao. Wiki mbili zilizopita nimekwenda pahala, nakata kona pahala usiku tu, baada ya salati al-maghrib nimesali Manyema, na akuta jamaa wanapiga gym. Nikawa najiuliza hii ni gym au ni kingoma cha Uruguay? Yani unawakuta, yani mtu anacheza staili na nyimbo nyingine ni za bongo flavor, Hip hop. Yaani damu inachemka kwa sababu ya ile music. Muislamu ni haramu. Rasulullah alifanya mazoezi alayhi salatu wassalam, lakini walikuwa wanatembea baada ya Isha na mama Aisha pale pale nyumbani, jirani pale wanatembea. Kutembea ni mazoezi. Siwaambii kwamba msifanye, lakini huwezi kuitafuta afya kwa kucheza mziki. Hivi hasa nizungumza na nyinyi Waislamu, kwa nini kila mnaposikia sauti ya chooni mnatoka mnaipokea? Mtu anatoka chooni hajastanji kinyesi, mnamuona huyu ndio wenu. Watoto wa Kiislamu mmekuwa mafala, na ninajua mtamind, tutakutana mjini, lakini kwa kweli mmekuwa mazwazwa, mmegeuzwa makabwitunge. Kigoma tunasema ndodocha. Chochote kile kinachokuja mnavaa, mnavaa bangili, mmekuwa mademu, mnavaa hereni, mmekuwa mashosti, mnavaa, mnasuka nywele, mmekuwa mashangazi. Nyinyi watoto wa Kiislamu vipi? Nazungumza na watoto wa Kiislamu, asiyokuwa Muislamu akimind anifuate mimi, ni haram, haram. Muulize shekhe yoyote, mwanamume kuvaa bangili, hereni na kusuka nywele, muulize shekhe yoyote. Shekhe akikwambia si vibaya, ujue anataka kukupiga hela. Na mimi mchezo huo sina. Ukweli nakwambia huu ni ukuta, ni ukuta, sio mkate. Na huwa nakariri sana, hakuna aliyenipa pumzi zaidi ya Allah. Watoto wa Kiislamu mnaswali uchi misikitini, mnapokwenda rukuu, halafu watoto wa Kiislamu wengi hivi sasa wanalegeza hapa zipu, unakuta boxer inaonekana, nyuma inaonekana, anakwenda rukuu, boxer inaonekana. Na kibaya zaidi, washikaji wangu nyinyi mnavaa boxer nyingine madera, vitambaa vya madera, hamuoni aibu? Halafu madera yenyewe, vitambaa vyenyewe, boxer hazijafuliwa karibuni miezi miwili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Unakwenda rukuu, mgongo uko wazi. Ningewashauri wale mabonge wale akina John Cena na wale wenye miili akina Big Punish, miili mikubwa ile Big Punish, vaeni nguo za kuwatosha. Kuvaa nguo ya kubana kutuonyesha huku nyuma unatupa tabu, naweza nikapoteza nyiradi. Na nyinyi wanaume wengine mmeumbwa vizuri. Miongoni mwa ishara walioianza kaumi Lut, walikuwa na mambo mawili ambayo yote Tanzania mnayo, niyataje. La kwanza, kaumi Lut walikuwa wakijambishana, na nyinyi mnajambishana. Hii ipo maskani kwenye magenge. Kwa mfano genge kama hili hapa Mivumoni, kuna watu wanajulikana, akijambishwa ni kero, na anaweza akashika jiwe kutaka kumnini mtu. Hii ni tabia ya watu wa kaumi Lut. Watu wa kaumi Lut, miongoni mwa tabia waliokuwa nayo, walikuwa zipu wanalegeza na wanacheza uchi. Miongoni mwa tabia za kaumi Lut ambayo hivi sasa ipo Kigoma cha Uruguay, kigodoro cha Mbagala. Unaambiwa kigodoro cha Mbagala hatari, anacheza dada amevaa dera, na hilo dera lenyewe kama lina maji maji, anatunzwa pesa katikati ya reli mbili. What is the next? Halafu vitoto vya kiume vinapiga ngoma pale. Kwa maana yake ni kwamba wale watoto wa kiume madayuth hawashtuki na chochote. Afya ndiyo inaitufanya tunatumia vibaya. Hadithi ya pili, Ubaidillah ibn Mihsan, Waswahili wanasema Abedi, lakini ni Ubaid ibn Mihsan al-Ansari al-Khatmi radhiyallahu anhu. Sahaba huyu mpaka anakufa na hadithi moja tu.
Na hadithi hii imesimuliwa na mwanaye Salama radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha aminan, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mmoja wenu atakapoamka asubuhi akakuta yupo salama pale alipo, sirbihi makanuhu alladhi yaishu fihi, yupo salama nyumbani kwake, mtaani kwake, tarafa yake, kata yake, wilaya yake, mkoa wake, yupo katika nchi yake, aminan, yupo salama. Mtume akasema tena, muafan fi jasadihi, ana afya nzuri, ameamka asubuhi ana afya nzuri, haumwi. Ya tatu Mtume akasema indahu qutu yaumi, anacho chakula siku ile, ana hata jero jero. Kuna watu hapa msikitini hapa tangu asubuhi hawajanywa chai, hela hawana. Mungu amebana, Mungu anampa mtakaye. Sasa ukiwa na jero mfukoni, hicho ni chakula. Una shilingi 200 ni chakula. Mtume akasema indahu qutu yaumi, ana chakula cha siku ile. Mtume akasema huyu mtu ambaye ameamka na afya pale nchini kwake, mkoani kwake, wilayani kwake, mjini kwake, kuna amani, tena ana afya na anacho angalau chakula. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama vile amepewa dunia yote na kila kilichomo ndani ya dunia. Ndio maana unamkuta mtu anafanya atakavyo. Ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Kuna watu hivi sasa wapo vitandani na wana hela, chumvi hali, sukari amekatazwa, mafuta amekatazwa, chips ameambiwa asile, mishikaki ameambiwa asile, pilau ameambiwa asile, biriani ameambiwa asile, anywe maji na muhogo, ugali na dagaa walio wakavu, apate kuishi vizuri. Mimi na wewe ni maskini sana. Ili upate chakula lazima upige mizinga, lakini bado unakuwa jeuri sana. Afya. Hadithi hii ameipokea Imam At-Tirmidhi rahimahullah, amesimulia katika kitabu chake Sunan Tirmidhi, akasema hadithun hasanun. Hadithi ipo katika kitabu Zuhud, mlango unaitwa babu man bata aminan fi sirbi, hadithi 2347 katika Sunan Tirmidhi. Ndugu zangu Waislamu wenzangu katika msikiti wa Mtambani, Ramadhani hii inakuja, Ramadhani hii inakuja, tumejiandaa vipi afya zetu kufanya ibada? Na kuna msimu wa mpira unakuja. Kwenye mipira mnajaa sana, tarawih tutakuwa tusipate, sala zitakimbiwa, Waislamu hawasali. Hapa majengo ya jirani hapa kuna Waislamu wenzangu. Ijumaa ile iliyopita natembea kwa mguu, ima wale watu walinijua hawakunijua, nipo nyuma taratibu na kula winga mpaka kwenye kona pale, ambia umemsikia Sheikh Rusaganya? Ah, ndio maneno yake yule. Afu mimi nikaongeza mwendo nikakaza speed ili wajue kwamba wamesema nipo nyuma. Afu akakauka hata kuniambia salamu alaikum. Ndugu zangu katika imani, afya tuitumie katika sala, tuitumie katika sala. Vijana tumieni ujana wenu, wazee tumieni uzee wenu. Vijana mnaharibu ujana wenu. Zinaa inaharibu ujana, uzinifu unazeeka mapema, jumlisha na fegi. Watu wengi mnapiga fegi na humu msikitini wapiga fegi mmo, na waadhini wengine wapiga fegi. Ndio maana katikati ya adhana muadhini anakata adhana, oh, oh, fegi fegi, acheni fegi. Na baadhi ya mashekhe wenzangu wanapiga fegi, acheni fegi. Sigara, sigara ni haram because Shirika la Afya Duniani wamelazimisha watengeneza sigara wote duniani waandike katika packet, warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Sasa huyu anapiga sigara, anapiga sanitizer na anapiga mirungi, inaitwa barakoa. Mtu anapiga mirungi siku hizi inaitwa barakoa. Pombe inaitwa sanitizer. Hebu fikiria huyu mtu anakuwaje? Na kuombeni Waislamu wenzangu popote pale mlipo, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumpende Allah, tumtii Allah, tumtumikie Allah, tutumie afya zetu, tutumie ujana wetu kwa ajili ya Allah. Wazee wenzangu, tumie uzee wetu, jitahidi kufanya ibada yapo ambayo tuliyoyafanya wakati wa ujana. Tumuombe Mungu msamaha, atusamehe. Ndugu zangu katika imani, hii ndio faida ya khutba. Jana nimalize khutba yangu, nilikuwa nazungumza na shekhe mmoja graduate wa Madina University, anaitwa Sheikh Khatib Musa Giragiza, mzaliwa wa Kigoma katika kijiji cha Mwamgongo. Yeye na mimi tunatoka kijiji kimoja. Jana nimezungumza naye, sikii vizuri, lakini sio kwamba naumwa sana. Saa 7 usiku, saa 8:50 napigiwa simu, amefariki. Hebu jaribu kuvuta picha. Sikulala tena, usingizi umepotea kabisa, kama vile nina siku mbili nimelala. Nafsi haina amani mpaka asubuhi, yani nimekunywa chai kikombe kimoja tu mpaka sasa hivi sina amani. Jana, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anafia wapi na anakufa lini. Sasa nakuombeni, Mungu atatupa umri, atatufikisha Ramadhani, lakini hivi hivi tu, hivi hivi tu, yani wito hivi hivi tu, haiwezekani. Lazima utumie muda. Kwa hiyo thamani ya afya na kupata muda wako wa kufanya mambo yako ni vitu vizuri vya kuvitumia, na amani iliyopo katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuwekee amani katika nchi yetu, atuendelezee amani katika nchi yetu, atupe utulivu na amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu ajalie kwa uwezo wake, kama tulivyo Watanzania hatujawahi kukimbia nchi yetu, basi Allah ajalie tubakie hapa hapa. Ya Rabbi, tunakuomba utupe baraka katika nchi yetu, utupe kheri na amani katika nchi yetu, utupe utulivu katika nchi yetu. Ya Rabbi, kuna wagonjwa wapo hospitali, wape afya njema. Kuna wagonjwa wapo majumbani, wapo afya njema. Kuna wagonjwa wapo katika vyombo vya usafiri, ya Rabbi, wape afya njema. Kuna wagonjwa ya Rabbi wameshindikana na madaktari, uliobakia ni wewe Allah, waponye kama ulivyomuunguza Mtume Ayubu alayhi salam miaka 18 na akapona akarudi katika afya yake na ukampa neema ya riziki akaishi vizuri. Tunakuomba ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, utupe baraka katika maisha yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا، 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 اللهم اشف مرضانا. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا. اللهم قضي حوائجنا يا رب العالمين. اللهم يسر أمورنا يا رب العالمين. يا ذا الجلال والإكرام أغثنا من ضيق الأرزاق. يا ذا الجلال والإكرام أغثنا من ضيق الأمراض. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم ارفع عنا البلاء والوباء يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وارزقنا صيامه وقيامه وفعل الخيرات فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الفرد الصمد Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma asbub alayna al-arzaq ya rabbal alamin. Allahumma in kana rizquna fi as-samaa fa anzilhu, wa in kana rizquna fi al-ardi fa akhrijhu, wa in kana rizquna ba'idan faqarribhu, wa in kana qariban fasahhilhu ya rabbal alamin, wa in kana kathiran fabarik li fihi, fabarik lana fihi, wa in kana qalilan fakaththirhu alayna wa barik lana fihi ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Ibadallah rahimakumullah. Ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.